Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33. Yeah, njoo, njoo, njoo.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana. Yes, ebana, kama inavyofahamika siku ya tarehe 30 ilikuwa ni kilele cha siku ya mwananchi kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam, na matukio mengi sana yaliweza kuteka hisia za mashabiki na wapenda soka na wapenda burudani kwa ujumla hapa nchini Tanzania. Lakini tukio kubwa ambalo limeweza kumfanya afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara kutoa comment yake ni tukio la msanii wa muziki wa kizazi kipya Harmonize kuweza kuanguka wakati ambapo alikuwa anashuka kwa ile style ya Crown baada ya ile kamba kufeli na kuweza kudondoka, japo aliweza kuendelea na show kama kawaida, lakini watu wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na tukio hili la Harmonize kuweza kuanguka. Lakini pia pengine Manara amekuja na comment yake hii kutokana na klabu ya soka ya Simba kuweza kufanya show ambayo ilifanywa na Diamond Platnumz, lakini yeye alitua na helikopta. Kwa hiyo Harmonize yeye alijaribu kuja tofauti. Sasa nitakuwekea videos ikimuonesha Harmonize akiingia kupitia ile style ambayo aliingia nayo siku ya jana, lakini pia kilichomfanya ateleze na kuweza kuanguka. Lakini pia nitakusogezea maoni ya watu mbalimbali. Comment ya kwanza nitakuwekea comment ya Diamond Platnumz akijibu shabiki mmoja ambaye alimpatia taarifa ya Harmonize kuanguka. Lakini pia nitakusogezea maoni ya Haji Sunday Manara ambaye ni afisa habari wa klabu ya soka ya Simba kuhusiana na tukio hilo la Harmonize kuweza kuanguka. Lakini sambamba na hayo pia nitakusogezea kauli ya rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ambaye naye alizungumzia sakata la Bernard Morrison BM33 mara baada ya kutangazwa kama mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga, wakati Simba wao wakiwa kama mchezaji wao. Lakini pia siku ya jana aliisaidia Simba kuweza kubeba lile taji la ngao ya hisani ambao alikuwa na mchezo dhidi ya Namungo pale katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha. Sasa cha kwanza tutizame tukio ambalo lilivuta hisia za watu wengi la Harmonize kuingia uwanja wa Taifa wakati wa show yake, lakini pia kilichofanya aweze kuteleza na kuanguka katika show yake hiyo. Kisha nitakuletea comments kama nilivyoweza kukueleza. Yes, hilo ndo tukio la Harmonize kuweza kuanguka katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ukitizama kiuhalisia ni tukio la kawaida na wala sio tukio kubwa sana, lakini kama unavyojua wabongo huwa hatuna dogo kwenye mambo kama haya yakitokea. Kila mtu huwa hakosi la kusema kwenye sakata kama hili ambalo limeweza kutokea. Kwa hiyo so far ni tukio ambalo ukilitizama kwa uhalisia wake ni tukio dogo tu na ni la kawaida na lilipaswa lisiweze kutrend, lakini kama unavyojua wabongo vitu vidogo sana tunaweza kuvipaiza na kuwa vitu vikubwa na hatimaye kuweza kuteka hisia za watu wengi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Mara baada ya tukio hilo sasa kuanguka, msanii wa kizazi kipya Diamond Platnumz aliweza kuposti picha akiweza kuwahamasisha mashabiki wajitokeze katika show ya msanii ambaye yuko chini ya lebo yake, namzungumzia Rayvanny, lakini watu wengi wakawa na comments. Lakini kwenye comment hiyo kuna shabiki mmoja ambaye Diamond aliamua kumjibu mara baada ya kumpa taarifa kwamba Harmonize ameanguka kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Maoni ya Diamond na comment ya mshabiki huyo yalikuwa katika staili hii. Diamond aliandika Bukoba Bukoba, Vanny Boy Chui at Rayvanny is in town and already, kisha ikaendelea hivyo. Alikuwa anahamasisha wakazi wa Bukoba waweze kujitokeza kwa wingi. Lakini kwenye comment kama unavyoweza kushuhudia hapo, kuna mtu anajulikana kwa jina la Arkbody aliyesema kuna kijana wako kaanguka huku, nafikiri amesahau mazoezi ya WCB. Kisha Diamond Platnumz akaweza kumjibu akaandika ajali kazini inatokea wakati mwingine, msimcheke, muombeeni, huo ndio uungwana. Hiyo ndio ilikuwa maoni ya Diamond Platnumz wakati akijibu shabiki huyo ambaye alimpa taarifa kwamba Harmonize ameanguka katika stage wakati ambapo anafanya show kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini pia comment hii watu wengi walionekana kupendezwa nayo, tofauti na jinsi ambavyo matarajio ya watu yalivyokuwepo, kwa sababu Diamond kama inavyofahamika alifanya show wakati wa Simba Day na alifikiri kufeli kwa Harmonize ama kuanguka hivyo kwa Harmonize watu wengi watasherekea, kwa sababu Diamond yeye atakuwa kwenye level nyingine ambayo pengine alifanya show yake katika siku ya Simba Day, lakini imekuwa tofauti na yeye ameonyesha ungwana na kuwataka mashabiki wasimponde, wasimcheke kwenye mitandao, bali waendelee kumwombea, kwani ni vitu vya kawaida sana vinatokea katika kazi hizi za kuweza kufanya show kwenye umati mkubwa wa watu. Hiyo ndio ilikuwa comment ya Diamond Platnumz mara baada ya Harmonize kuweza kuanguka. Lakini pia afisa habari sasa wa klabu ya soka ya Simba, mzee ambaye hana dogo, Haji Sunday Manara, naye akaweza kuja na maoni yake kuhusiana na sakata hili la Harmonize kuweza kuanguka kwenye stage. Sasa Manara yeye amekuja tofauti na hii ambayo ameitoa Diamond Platnumz. Diamond yeye amewataka mashabiki waendelee kumsupport, wamwombee Harmonize, ni ajali kazini, ni kitu cha kawaida. Lakini Manara yeye hana dogo na ameweza kutoa maoni yake ambayo yameacha watu wengi hoi na wengine wakidhani kwa nini yeye ameweza kutoa maoni kama hayo. Manara yeye aliweza kuposti japo muda mfupi baadaye aliweza kufuta postage yake hiyo, lakini aliandika, ndugu zangu, ogopeni misifa ya hovyo hovyo, mtakuja kufa bila sababu. Hofu yangu haikuwa kudondoka kama kiroba, kilichoniogopesha ni hiyo kudundadunda kama kitenesi. Caption na hiyo video wala havihusiani, nimejiandikia tu kujiita wanajeshi wakati hata mgambo hawakujui. Kuna siku tutaokota maiti uwanjani. Hiyo ilikuwa ni maoni ama ni post ya Haji Sunday Manara akiposti ile video ambayo nimekuwekea pale mwanzo, Harmonize akiweza kufail kwenye ile crane na kuweza kuanguka kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini watu wengi pia wamekuja na maoni yao tofauti tofauti mara baada ya Manara kuweza kupost picha hii ya Harmonize, lakini pia kutoa maneno hayo ambayo yameonekana pengine sio ya kiungwana na sio mazuri kwa mashabiki wengi wa muziki pengine na mashabiki wengi wa Yanga. So far wao walikuwa wanashughulikia siku yao hiyo ya Mwananchi na walijitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanaenjoy na kuwa ni sehemu ambayo ya kuandika historia katika siku yao ya Mwananchi. Kwa hiyo wengi wa mashabiki wamemponda Manara kama ilivyo kawaida yao, lakini pia wameonesha kama hajakuwa fair hivi kwa kuweza kumwandikia Harmonize ujumbe kama huo ambao pengine haujakuwa mzuri. Lakini so far kila mtu yuko na uhuru wa kusema kile ambacho anahisi ni sahihi katika wakati ule ambao atahisi ni sahihi, lakini bila kuvuka tu mipaka ya kisheria kutokana na jinsi ambavyo sheria za nchi zinaweza kutuendeleza. Kwa hiyo so far ndio taarifa bana ya Harmonize pamoja na show yake jinsi ilivyokuwa. Lakini pia moja kati ya tukio lingine ambalo lilivuta hisia za watu wengi ni tukio la aliyekuwa mgeni rasmi ama aliyekuwa rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye siku ya jana Agosti 30 kwenye kilele cha siku ya Mwananchi, yeye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika shughuli hiyo ambayo ilikuwa ni nzuri na mashabiki wengi walijitokeza sana katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini wakati ambapo alipatiwa nafasi ya kuzungumza, Mheshimiwa Kikwete aliweza kuzungumza baadhi ya mambo, lakini kubwa aliweza kuliweka wazi sakata la Morrison na aliweza kutoa ushauri wake kwa Yanga pamoja na wadhamini wao wakuu ambao ni GSM, na aliweka wazi kwamba sakata la kuibiana wachezaji lipo dunia nzima na ni kitu ambacho kinatokea. Kwa hiyo Yanga wasipoteze muda wao kwenda katika shirikisho la mpira duniani FIFA sana, labda watafute mchezaji yote Simba na waweze kumnyakua ili aweze kulipiza kisasi kwa kile ambacho Simba amewafanyia kwa BM3 na mzungumzia Bernard Morrison. Lakini kauli hiyo inakuja mara baada ya MC wa siku hiyo ya Mwananchi Maulid Baraka wa Kitenge kuweza kutangaza kwamba mke wako ambaye hujampa talaka still bado ni mke wako, na hivyo Bernard Morrison bado ni mchezaji halali wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, kitu ambacho hata mashabiki waliokuwepo uwanjani walipigwa na butwaa kuweza kusikia kauli kama hiyo, lakini pengine alipatiwa maelekezo na uongozi kwamba aweze kutangaza hivyo, na yeye ndiye ambaye alipatiwa listi ya wachezaji ambao wataweza kuwatambulisha. Kwa hiyo baada ya hapo ndipo baadaye Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya 4, akaweza kumrekebisha ama kurekebisha viongozi ambao bado na mentality hiyo ya kumpambania BM3 ambaye yupo katika klabu ya soka ya Simba kwa tunavyozungumza. Na siku hiyo hiyo aliweza kuisaidia Simba Kuweza kunyanyua ile ngao ya hisani pale mkoani Arusha, kwani yeye ndiye ambaye aliangushwa kwenye box na penalty ikatolewa, lakini bila yeye pia bao la pili yeye ndiye ambaye aliweza kufunga na kuipatia Simba ushindi huo. Kwa hiyo so far ndo taarifa hizi ambazo nimeweza kukusogezea kwenye siku ya Mwananchi. Sijui utakuwa na mawazo gani kuhusiana na comment ya Haji Sunday Manara mara baada ya Harmonize kuweza kuanguka. Unafikiri yuko fair ama ameleta siasa ndani yake?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.